Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mkaribie wanafunzi wangu, walimu wangu katika chaneli yetu pendwa Al Habiby Yahya Online TV. Nikumbushe tu kama bado hujasubscribe, basi uweze kusubscribe, kulike. Vile vile kwa yule ambaye atakuwa na maoni juu ya mada hii ama mada yoyote katika mada ambazo zimepostiwa humu, basi asihofu kumtafuta Al Habiby Yahya kwa maswali na maoni. 07 56 47 98 79. Mada ya leo, mtu mwenye rohani ni tishio kwa majini na binadamu. Mtu mwenye rohani ni tegemeo, tishio na ni tegemeo kwa binadamu na majini. Alhamdulillah. Tunaposema mtu mwenye rohani, nadhani madarasa yanajieleza tunamzungumzia mtu wa aina ipi. Na tunaposema tishio haswa ndio kiini, ni tishio kivipi? Ndio kiini cha ili darasa letu la leo. Ndugu zanguni, tunaposema mtu mwenye marohani anakuwa ni mtu ambaye different na watu wengine ambao wapo normal, yaani wapo kawaida. Tunakuwa tunamaanisha tunakuwa tumeenda katika mlango mpana zaidi, mpana. Na si kwamba anakuwa ni mtu wa different, mtu wa tofauti, anakuwa ni mtu tishio. Kwa sababu gani? Mtu huyu kama atakuwa amejielewa, ampita njia zinazotakiwa, hatologeka kwa idhini ya Mungu, hatoshushwa chini kwa idhini ya Mungu, hatoombaomba kwa idhini ya Mungu, hatozibwa mdomo wake, kinywa chake kwa lile ambalo atataka kusema atalisema, hata nani ataka kumfunga kinywa. Lolote analolitaka kwa idhini ya Mungu, uongozi, chochote, cheo atakipata, hata ilmu ataipata kama tuko katika njia nzuri. Kwa huyu ni mtu ni tishio kwa binadamu, wanamuogopa. Nikisema ni tishio kwa majini, mtu huyu wa Qur'ani ni tishio na ni tegemeo kwa binadamu na majini. Mtu rohania anakuwa ni mtu genius, haswa mtu mwenye rohani watatu genius. Ukimkuta kwenye mziki, katika masuala ya vipaji vya kuimba yumo, masuala ya nini yumo, hata akitaka kuwa mganga anaweza, akitaka kuwa nini yumo. Kwa hiyo unakuwa ni mtu tegemeo sana. Ukimweka kwenye kiti cha uongozi anakava, anaongoza vizuri. Ukimweka kwenye udereva yupo, labda asitaki tu kusomea, lakini sio kwamba anashindwa eti haelewi. Pande zote yeye yumo. Darasani si mjinga, anabukua. Upande wa maisha mtaani si mvivu, anafanya kazi. Vipaji anavyo kama vyote. Ni mtu ambaye hajalala, akili yake haijalala. Haijalala. Tunasema huyu ni mtu genius, wanamtegemea. Lakini hawa watu ambao wanakuwa ni hao watu wenye rohani, hata majini mahudamu huandama kwa kiasi kikubwa, si kwa ubaya. Umzunguko huyo mtu na kuwa kumsaidia. Yaani hawa mahudamu hujitolea tu kwa sababu sasa ni ana cheo. Nasema hata askari mkubwa kule jeshini mwenye nyota nyingi, hata askari wenzie tu, hao askari wenzie wanakuwa wanamtetemekea. Askari mkubwa naye analindwa. Yaani unasikia huyo IGP naye ana walinzi. Huyu ndo IGP huyo, lakini hana walinzi na yeye. Kwa hawa mtu mwenye rohani, rohani ni jini ambaye ni mkubwa taifa, azungumzi apande afanyeje. Kwa hiyo ukuta hata hawa mahudamu wengine umvaa katika mwili wa mtu mwenye rohani wakubwa, hasa hao rohani watatu umvaa. Na saa nyingine ukuta mtu anapandisha wampanda mahudamu, yaani kwa mtu wanampa mshamsha, maanake wanamdhihirisha ukubwa wake, akazungukwa na viumbe, wanamdhihirisha. Ndio maana tukasema usishangae kuona unawaza nilitamani muone Abdul leo, nitapanga safari wiki ijayo nitamuona. Lakini leo Abdul leo akafunga safari na ujaji akaja kukuona wewe. Au akili kwambia nenda katembee tembea uwanjani, ukamkuta Abdul amekaa uwanjani na yeye alikuwa anafanya mazoezi, ukamuona. Kwa sababu wewe una jeshi kubwa la mahudami limekuzunguka, wao hupenda tukupa msaada kwa sababu wewe tayari ni mtu mkubwa, una kiumbe kikubwa. Wewe tayari usiku kaa peke yako. Wewe tayari sawa sawa na mtu ashakuwa rais, tayari viongozi mbalimbali watakuwa pamoja na yeye, ndo wewe. Kwa hiyo mtu ni rohani ni tishio, na hata hao majini wanakuogopa mahudamu, wanakutumikia na wanakutegemea kwa sababu kuna elimu nyingine wao hawana, wewe unazifundisha, wao wanazisikiliza na wao wanazipata. Yaani kuna elimu nyingine za kimajini hao majini wenyewe hawana, Kwa sababu wewe una rohani mkubwa, kwa wewe ni tishio na ni tegemeo hata kwa hao majini wanakutegemea na ni tishio, unawatisha, wanakuogopa. Na itakuwa hata jukumu lao hata kukulinda saa nyingine kwa idhini ya Mungu. Jini hawezi kukulinda peke yake, kwa idhini ya Mungu wakakulinda ili tu kufikisha yale malengo, sababu hata wao wanafaidika kupitia wewe. Ndio mimi nikashangaa hivyo, utakuta mtu anasema ati mimi naogopa wataniloga, mtu fulani mchawi ataniloga. My brother, my sister, my mother, my father, uliona wapi maji ya ndoo yakachafua maji ya bahari? Uliona wapi? Eti mtu uchukue na ndoo lako chafu uende pale baharini ukaseme eti ngoja nichote maji ile bahari ichafuke. Unacheza. Sure, unacheza. Bahari itabakia safi. Kifupi tu kwamba msafi asafishwi. Yaani mtu ambaye tayari ana kipaji rohania, tayari ana hiyo future kubwa ya kirohani, wamemzunguka, tayari ana vipaji mbalimbali, tayari ana future. Eti wewe useme kwamba ategemee fursa yako, useme huyu ni mkubwa, wewe na elimu, ndio wewe na elimu. Hakuna. Wewe ni kibakuli na huyu ni beseni. Wewe ni kijiko na huyu ni mwiko. Kwa hiyo eti kijiko kikibonda mwiko, japokuwa cha chuma, lakini thamani yake ndogo. Inawezekana wewe una umri mwingi, lakini kumbe wewe ni kijiko cha chuma, lakini mimi ni mwiko saa nyingine, au huyu mtu wa kirohani ni mwiko. Subhanallah, ni mwiko. Wewe kijiko unatumika sehemu chache, mwiko unachukua nafasi kubwa. Nikitaka kupika ugali nitakutumia wewe kijiko, nikitaka kupika mboga nitakutumia wewe kijiko. Ikhwatul qalam, masomo makubwa tuyaelewe ikhwana. Sidhani kama naeleweka, sijui hivyo, sidhani kama naeleweka, lakini imani yangu kubwa kwamba wananielewa wale ambao Mungu umepanga kuwaelewa, waliochaguliwa wananielewa. Kwa hiyo niseme tu, msafi asafishwi. Ukishakuwa msafi haihitajiki zisitokee sababu za kukusafisha uonekane msafi. Mtu mmoja yule ukisema wewe hufai, wao tu, lakini automatically wao wanafahamu, bali insanu ala nafsihi basira, wanafahamu kwamba ni mtu aina gani. Na mchafu achafuliwi. Wewe kama ni mchafu usiseme wamenichafua sana. Wewe tu ni mchafu automatically, nyota yako ipo hivyo, kuchukiwa chukiwa, zoroba zoroba, mchafu achafuliwi. Kwa hiyo utafutie watu dhahama, eti kwa kosa dogo sema fulani amenichafulia mimi jina sana, kisa anatuharibia kazi, anatuharibia kazi. Wewe kama ni mchafu mchafu, na kama wewe ni msafi, hata mtu azungumze nini, msafi ni msafi tu. Kwa hivyo usighulike, usitikisike na maneno ya mtu fulani ama na akwali za mtu fulani. Mtu rohania ni tegemeo kwa wanadamu na majini, na ni tishio kwa binadamu na majini, lakini ikiwa mwenyewe kajielewa. Kama mwenyewe hakujielewa, yupo yupo. Hebu tazama, alhamdulillah, tazama hao manabii wa Mungu. Tukimzungumzia Nabii Yakubu, hawa ndio watu tishio kwa binadamu na majini. Nabii Suleimani, hawa na hawa ni watu rohaniyu moja kwa moja. Mimi nakubaliana, mitume wote walikuwa ni watu wa kirohaniyu. Haswat hawa kina Muhammad, Nabii Suleimani, hawa ni watu rohaniyu, ni tishio kwa binadamu na majini, na ndio maana kuwa na elimu kubwa. Kwa nini? Wao walijitambua. Walijitambua, ndio maana wakafaidika. Walijitambua kwamba tufanye nini, tushike elimu. Haikuwa ngumu kwa elimu, ikawa nyepesi. Nabii Yusuf, hawa ni watu rohania, ni tishio kwa binadamu na majini. Angalia miongoni mwa adui kathira min al-ikhwat, maadui wengi katika ndugu zake karibia wote tu wanamchukia ndugu wa karibu, lakini bado akatoboa mbele ya macho yao na wanamwangalia, na wanamwangalia, na wingi wao na ukubwa wao na ndevu zao na kuishi kwao na kujua kwao maisha, bado wakawa dhalili dhalili kwa Nabii Yusufu, swaghilan, mtoto mdogo dhalili, wala muona mpumbavu, ana akili, wakamzunguka zunguka, wakamzunguka, mwisho wake wa siku wamejisuka wao wenyewe. Ndo akasema katika Yusufu Yakubu walipewa elimu. Na angalia na Nabii Musa. Hawa ndo watu ambao wamejielewa, ni tishio kwa binadamu na majini. Angalia al-Imam al-Ghazali na al-Imam Ibn Baz, hawa ni tishio. Na watu wengine ambao leo hapa hawajafa, si vizuri kuwataja, wapo tishio. Kwa hiyo haya masomo ikhwana, wallahi tueleweke.
Na mimi ili nijue kama kweli nyinyi mnanielewa, msubscribe, nijue mnanielewa, nizidishe juhudi. Kinyume na hivyo na kama sieleweki hivyo. Wallahi, kwa haya machache, alwaqtu qalilu jiddan, muda ni mchache. Mimi nilohadithia, mimi nilozungumza ni Alhabibi Yahya Tanzania. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo tumekosea tusamehe. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'a salam wa jazakumullahu khairan.